Katika utawala, anapowatoa wa Misri, Waisraeli wanawatoa Misri, anawaambia ingawa mnatawaliwa, nyie sio wa kutawaliwa. Mwambieni Farao kwamba nataka watu wangu, watu wangu watawaliwi. Watoe huko Misri, watoe. Mungu anatoa watu wake Misri kwa ushindi mkubwa. Anaanza kwa kutawala Misri. Anauliza Farao akisema kwamba tufanye ishara itakayoonyesha kwamba huyo Mungu ni wa aina gani. Misri walikuwa na miungu, miungu yao wa kwanza mkubwa alikuwa ni joka. Akasema chukua fimbo ukarushe chini, iwe nyoka ambayo ni miungu ya Misri ambayo inatawala. Wamisri wanasema wana mungu nyoka inayowafanyaje? Inayotawala, ambayo ni shetani. Mungu akasema nitamwendea kwa miungu yake. Akaweka nyoka, ikabadilika fimbo, ikabadilika nyoka. Nao wakaleta nini? Vipimo vyao, wakaweka vile vinyoka vyao. Mungu akasema ngoja nikuambie, watu wangu wanatawala. Nyoka wa Arun ikameza vinyoka vya wapi? Ikionyesha kwamba uwezo wa Mungu hata kwenye giza kali bado itatawala. Itaonyesha uwezo wa kutawala. Katika mapigo yote anayowapiga wa Misri ni miungu yao. Kuna wakasema kwamba wana Mungu anayetawala maji, ndio maana anawapiga katika pigo la maji, maji inabadilika damu. Akasema mimi ndiye natawala na maji. Wakasema katika anga na vitu hivi, wana miungu yao inayotawala anga. Akaleta nzige, akasema mimi ndiye natawala. Akawapiga katika pigo hiyo, ikionyesha Mungu anayetaka watu watawale. Unakuta kijana amesoma lakini anatawaliwa na giza, hapo aporonyoki, haendi mbele, anakaa hapo chini. Giza linatawala. Unafanya biashara inatawaliwa. Ndio maana anapotoka nao, anapofika bahari ya Shamu, bahari inafanyaje? Akasema wakatawale samaki wa wapi? Anapofika kwenye bahari, bahari naachia, wanapita. Maana wanaopita ni watawala. Wewe unapotembea hapo ni mtawala, kila kitu lazima kifanyaje? Kipite. Alituita kama watawala. Sasa hata mambo yalipoharibika sana, anaenda kumuita Ibrahim katika Mwanzo 12 na ile fungu la kwanza kuendelea mpaka fungu la 3. Ona jinsi anavyomuita Ibrahim, anamtangazia anavyotaka hawe. Mungu anapokuita anamuita ili anamuita kwa wito gani? Mwanzo 12 fungu la kwanza.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abraham,
toka wewe katika nchi yako
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako.
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Subiri. Mungu anapotaka utawale, anakuita utoke. Kila moja anaitwa ili utawale. Kwa nini hatutawali, hatujatoka? Toka. Yeye anaambiwa toka kwa jamaa zako, kwa ndugu zako na nyumba ya baba yako. Toka, maana katika nchi ya Uru halikuwa wezi akatawala, maana imejaa ibada ya sanamu. Anamwambia toka nikuonyeshe nchi, maana anayetawala akabidhiwa nchi. Ndio maana watakao kubali kupokea tabia ya utawala watarithi nchi Yesu anaporudi. Hao wanaenda kurithi nchi. Kama hujatawala hapa, utatawala kule juu. Imeandikwa atatawala na watu wake, atatawala nao. Sasa namwambia toka. Sasa hata wewe ili uwe mtawala, toka. Kuna tabia gani ambayo umebaki nayo ndani ya siku 14 kwenye mahubiri haya? Leo Mungu anatuita kwa ajili ya kutawala. Uzinzi bado imekukamata, toka. Uongo bado imekukamata, fanyaje? Uchawi bado iko na wewe, fanyaje? Toka, maana Mungu anakuita utawale. Mambo gani bado yamekushika kwenye maisha yako? Toka. Unajua Hutatawala kabla kama hujatoka. Rafiki moja akaniuliza kwamba inakuwaje mtu, na watu wameshaniuliza sehemu mbalimbali na sehemu nyingi, na mimi nataka nipokee hii nguvu ya Mungu, nikisema hivi na inatokea. Nikasema hivi, kubali kutawala, utatawala kila kitu. Hata mimi kabla sijaja hapa, Mungu aliniambia mji wa Bwai nimeweka, utaitawala kwanza. Nguvu zote zilizokuwa hapa tulikuwa watawala. Ndio maana walichofanya mabaya tuliyaondoa kwa jina la Yesu. Tawala, toka kwanza kwenye tabia inayokuondolea utawala. Kila mmoja anajua nini kinamuondolea utawala. Yaani unajigamba na maneno mengi lakini unatawaliwa. Ndio maana unakuta mlevi anatembea hapa amelewa, anatawaliwa na pombe mpaka ameanguka, anasema anatukana watu, nina nguvu, nina nguvu, lakini pombe mwenyewe imemfanyaje? Ametawaliwa, yuko hapo. Akasemaje? Endelea, fungu la pili.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Unapotolewa kutawala, moja, unakuwa taifa. Anapowatoa Waisraeli Misri, anawaambia nitawapeleka nanyi mtakuwa taifa kubwa.